Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, Mwijaku siku ya leo yupo live pale maeneo ya Serena Hotel, ameweza kuita waandishi wa habari kwa ajili tu ya kuweza kuzungumzia swala zima ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Mbosso Khan pamoja na msanii Diamond Platnumz. Tumeweza kushuhudia kuanzia ili sakata linaanza mwanzo kabisa, kipindi ambacho Baba Levo amezungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mbosso ebana, ngoma ya Power ambayo imehiti kweli kweli katika EP yake nzima, basi ngoma ambayo imeweza kumsababisha Mbosso basi akafahamika zaidi ni ngoma ya Power. Sasa Baba Levo akawa anadai ile ngoma ya Power ebana, msanii Diamond amehusika kwa 50% kumwandikia Mbosso Khan, lakini pia kumpa melody nzima kuhusiana na hiyo ngoma. Sasa baada ya hilo sakata kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, tulishuhudia mtu wa kwanza kabisa kumtetea Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni Mwijaku, na Mwijaku akaanza kuzungumza wazi kwamba swala zima linapotokea kuhusiana na msanii akiwa nje ya record label ya WCB, na ukiangalia yule msanii ameondoka katika record label hiyo, basi msanii Diamond ni kama vile anaamua kumfanyia fitina huyo msanii ili mradi tu aweze kushuka chini kimziki, lakini pia asiweze kabisa kujisimamia mwenyewe katika masuala mazima ya mziki. Na ukiangalia maneno ambayo Mwijaku anayazungumza bana, unaweza kusema yana ukweli ndani yake, kwa sababu hatujawahi kushuhudia msanii yoyote ambaye anaondoka katika record label ya WCB Wasafi basi kukawa na amani zaidi tu ya msanii Rayvanny. Yeye ndiye msanii pekee ambaye aliondoka katika record label hiyo na mpaka sasa hivi bado wana mawasiliano mazuri sana na msanii Diamond Platnumz. Hatujajua ni njia gani ambazo msanii Rayvanny yeye alizitumia mpaka kufikia hapa alipofikia, bado wanawasiliana vizuri na msanii Diamond. Bana, hatuelewi ni kitu gani ambacho Rayvanny bana aliongea na Diamond au alimpa kitu gani mpaka kufikia hatua hiyo. Sasa vita bado imeendelea kuwa kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Mbosso Khan, kwa sababu ukiangalia walirushiana sana maneno kwenye mitandao ya kijamii hivi siku ya juzi, na tuliona hakuna hata mmoja ambaye alitamani kushuka. Mbosso alikuwa juu na Diamond na yeye alikuwa juu, na sakata lilienda mbali zaidi. Sasa Mwijaku siku ya leo yupo na waandishi wa habari hapa Serena Hotel na ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Kwanza kabisa aliweza kuzungumzia ujumbe ambao aliweza kuandika asubuhi ya leo kabla hajafika katika hiyo interview ambayo kwa sasa hivi anazungumza. Bana, aliweza kuandika ujumbe kwamba amepokea vitisho. Mwijaku aliandika, nitanukuu maneno ambayo aliandika kupitia peji yake ya Instagram. Aliandika, nimepigiwa simu za vitisho kuhusu mazungumzo yangu ya leo na waandishi wa habari, eti nisimzungumzie Mbosso. Akasema niseme tu mimi sijawahi kuwa muoga, nitaongea yote ninayoyajua kwa sasa. Huwezi kuendelea kumnyanyasa Mbosso kisha tukuzazame. Who are you in this country? Kwamba wewe ni nani kwenye hii nchi. Huu ujumbe moja kwa moja ni kama vile Mwijaku alimwandikia msanii Diamond na yeye kudai kwamba amepokea vitisho vingi sana kipindi ambacho alikuwa anaenda katika hiyo interview hapo Serena Hotel. Na yeye Mwijaku bana, kama ambavyo tunafahamu huyu kaka, mambo ambayo yeye anazungumza kwenye mitandao ya kijamii asilimia kubwa ni mambo ambayo anayafahamu na ni ya kweli. Kuna baadhi tu ambayo huwa anaropoka, lakini Mwijaku mpaka afikia hatua anaita waandishi wa habari bana, ana jambo zito sana ambalo alitamani kuwaambia. Na kitu cha pekee ambacho Mwijaku muda huu aliweza kukizungumza, alidai swala zima la Mbosso kuchukiwa na Diamond bana, hilo swala ni la kawaida, kwa sababu ukiangalia Diamond siku zote anamchukia yule mtu ambaye anaona kabisa anamfikia pale juu kileleni, na Diamond siku zote huwa anatamani yeye ndiye awe king wa Bongo Flava, wala hatamani mtu mwingine aweze kushika hiyo nafasi yake, kwa sababu anafahamu tu endapo kuna mtu yoyote au msanii yoyote atampindua katika swala zima la kimziki, basi anaamini yeye kama Diamond huenda akasaulika kabisa au akapotea kwenye mitandao ya kijamii, au watu wasiwe wanamzungumzia tena, waanze kumzungumzia huyo msanii ambaye amehit. Kwa sababu ukiangalia Mbosso baada tu ya kuachia EP yake, watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia Mbosso. Ukipita huko mtaani unasikia Mbosso fundi, Mbosso anajua kuimba, Mbosso anajua kutunga. Sasa baada tu ya kuona ni kama vile Mbosso mbona anasifiwa sana, Mbosso mbona kuna melody nilimpatia lakini hanisifii kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tunafahamu Diamond bana akimsaidia mtu huwa anatamani sana yule mtu aweze kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu aweze kupata masifa, na yeye kama Diamond basi ajisifie, bana, mimi nimemsaidia huyu mtu, nimeweza kumuinua na ameweza kunipa shukrani zangu kwa kunitangaza kama hivyo. Lakini Mbosso yeye aliamua kukaa kimya kwa sababu alifahamu kabisa ile ni EP ambayo ameitoa ya kwanza Baada tu ya yeye kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Sasa itakuwaje ile EP ambayo yeye binafsi anadai ameandika yeye na ameimba yeye, itakuwaje watu wakifahamu kwamba Diamond amehusika kwa kiasi kikubwa sana? Sasa baadaye Baba Levo akaona aje amharibie Mbosso kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza wazi kwamba kwa 50% Diamond amehusika katika ngoma ambayo imehit sana, ngoma ya Power, na baadaye ikatokea mtafaruku kama hivyo, na ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, na tumeshuhudia mambo mengi sana yameweza kutokea, na mpaka dakika hii basi tunaweza kusema Mbosso pamoja na Diamond hawazungumzi wala hawaongei, na hiyo yote ni kutokana na ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mwijaku ameweza kumtia moyo sana Mbosso Khan na kumwambia kwamba bana, una mashabiki wengi sana. Ukiangalia EP yako inasikilizwa kila kona ya Tanzania. Ukipita huku ni Power, ukipita huku wa Viola, ukipita huku Athumani, basi moja kwa moja Mbosso unatakiwa kuelewa una mashabiki wengi, unatakiwa kupambana. Kwanza kabisa usimsikilize Diamond, maneno ambayo Mwijaku ameyazungumza ni maneno mazito sana kwamba Diamond yeye anataka kumshusha Mbosso, lakini Mbosso ni kijana ambaye ana akili sana. Ukiangalia hata maneno yake ambayo alikuwa akiandika kwenye peji yake ya Instagram, yeye binafsi anadai kwamba anamtunzia tu heshima Diamond, lakini ana maneno mengi sana ambayo anaweza akayazungumza na watu wakashangaa wakaziba midomo, kumbe Diamond yupo hivi. Lakini yeye Diamond aliamua kubatuka tu na kuanza kuzungumza mabaya ya Mbosso Khan kwamba aliwahi kumzibia Rayvanny, aliwahi kusababisha bana Rayvanny kwamba asiimbe na Diamond ngoma ya Ntongoze, lakini Diamond yeye akaamua kuyamwaga tu na kuanza kusema mbona wewe umeleta fitina nyingi sana lakini nimekukaushia wewe, mbona umeletea maneno mengi sana lakini mimi nimekupotezea, mambo kama hayo. Lakini Mbosso yeye aliamua kukaa kimya na kumwambia kwamba nakutunzia heshima, na siku ambayo heshima hiyo ikiisha basi na mimi nitaweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mwijaku kitu kingine ambacho amezungumza ni kwamba Mbosso kwa sasa hivi ametulia, lakini siku ambayo Mbosso na yeye ataamua kuyatoa ya moyoni, kama kile kipindi ambacho msanii Harmonize aliamua kutoa ya moyoni. Unakumbuka kile kipindi ambacho Harmonize pale airport aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na record label ya WCB, kuhusiana na msanii Diamond. Alizungumza vitu vingi sana. Kwanza kabisa akaanza kuzungumza mambo gani ambayo Diamond huwa anawafanyia wasanii wake, lakini pia ukiangalia unyonyaji ambao anaufanya katika record label hiyo ya WCB bana, ukiangalia basi msanii anapata asilimia chache sana ya kazi zake, lakini bosi anapata asilimia nyingi sana, kitu ambacho kinakuwa kama vile sio fair kwa hao wasanii ambao wanapambania ndoto zao. Sasa ikapelekea mpaka leo hii msanii Harmonize anachukiwa sana na msanii Diamond kwa sababu tu alitoa siri nyingi sana za record label ya WCB, lakini pia siri nyingi za msanii Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku anakuambia Mbosso Khan ana siri nyingi sana za msanii Diamond, lakini ni kama vile tu amemtunzia heshima, na siku ambayo Mbosso ataamua basi kuongea au kuzungumza mabaya ya msanii Diamond, basi dunia nzima inaweza ikashangaa, kwa sababu ukiangalia basi Mbosso alikuwa ni mtu wa karibu sana na msanii Diamond, lakini pia sio tu msanii Diamond, Mbosso alikuwa mtu wa karibu sana kwenye familia nzima ya msanii Diamond, kuanzia Mama Dangote, Esma, wakina Ricardo Momo, hao walikuwa wote washikaji zake. Tulishuhudia kipindi ambacho Mbosso Khan aliweza kulazwa kwa kufanyiwa upasuaji wake wa moyo bana, tulishuhudia familia nzima ya Diamond iliweza kumtembelea hospitalini na kuonesha ni kwa namna gani wana ukaribu na huyu msanii ambaye ni Mbosso Khan. Hivyo basi tunaweza kusema siku ambayo Mbosso na yeye ataamua kulipuka kama ambavyo Harmonize aliamua kulipuka kipindi kile, basi mitandao itachafuka kweli kweli. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.